Vinavyostahimili ukame kama vile mtama ili kukabiliana na njaa. Akizungumza katika eneo la Kimbimbi Nyangati wakati akizindua kundi la kwanza la ununuzi wa mtama baada ya mavuno tele kutoka kwa wakulima waliokumbatia mwito huo, mbunge wa eneo hilo Mary Maingi amesema mavuno hayo ni ishara tosha iwapo wakulima wengi watajitosa katika kilimo hicho basi wataimarisha kipato ikilinganishwa na kilimo cha sasa cha mahindi na maharage.
Celebrating a milestone because out of our hard work, we planted this sorghum crop 3 months ago. 3 months ago, today we are harvesting and we are selling our produce to Kenya Breweries. This is in line with the bottom-up economic transformation agenda of the Kenya Kwanza government. You remember when we were campaigning, we said that people will get pesa mfukoni. We called it pesa mfukoni. And today you have witnessed it. We future of sorghum in this constituency. I see a scenario where we'll be having people with factories that take care of the byproducts of the sorghum. Then they can manufacture things like animal feed. Then the farmer can have whole benefit. They can sell their sorghum and they can also sell the byproducts to the people who be making animal feeds.
Kuwa nikiuza mtama na ninataka kusema ya kwamba mtama una faida hata kuliko mimea ingine, kwa sababu ni miezi 3 tu, alafu unavuna mtama na unapata pesa ikiwa soko iko karibu kutoka kwa Kenya Breweries. Na mimea ile mingine tunapeleka mbali, lakini hii sasa iko karibu na mkulima na tuna faida kutokana na mambo yote ya kulima mtama.
Tumekuwa tukilima mahindi hapo mbeleni, lakini sasa kama kikundi na tumeona tumeenda mbele kwa sababu hatutumii kosti kubwa sana ya kulima hii sorghum.